Yes, mtazamaji wa Ayo TV, tuko na moja ya watu ambao wako kwenye management ya Konde Gang, Konde Boy Harmonize. Unapomzungumzia Harmonize ni moja ya watu ambao wako kwenye ule uongozi. Tutafahamu majina yake lakini pia nafasi yake na baadhi ya mambo mawili matatu kutoka kwenye uongozi wao. Dadangu, heshima yako.
Nashukuru.
Mzima. Kwa majina unaitwa nani?
Mzima kabisa. Naitwa Beauty Mmari lakini natumia zaidi Mjerumani.
Kwa nini Mjerumani na wewe ni mweusi tu kama mimi?
Ni jina ambalo nafikiri vijana wangu, I mean, watu ambao nafanya nao kazi walianza kuniita, nafikiri kuna vitu ambavyo walikuwa wanavipicture. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaona ni jina rahisi kutumia, basi tukaamua tulitumie. Lakini mimi kwa majina yangu halisi ni Beauty Mmari.
Okay. Hilo Mjerumani uje mtu anaaminigi Mjerumani na ni nunda kidogo, roho ngumu. Eh?
Ya, inawezekana maana yako mengi, mti mkavu, sio wananiita majina mengi of course na yeah.
Kwenye utendaji ni mkali. Yaani kwenye utendaji wewe ni mkali sana. Na nafasi yako pale
Mimi ni manager wa Harmonize.
meneja kabisa.
Yes, his official manager.
So tunavyomuona Jembe ni Jembe na tunavyokuona wewe tuelewe Jembe ni Jembe na nafasi ipi?
Actually Harmonize ana manager watatu. Niko mimi Beauty Mmari, Jembe ni Jembe, lakini pia kuna kijana anaitwa Rajabu Mchopa ambaye ni assistant manager.
Okay, kila mtu ana nafasi.
Yes, kila mtu ana nafasi yake.
Kila mtu ana usimamizi wake.
Yes.
Wewe sana ndani ya nchi, yule nje ya nchi au?
Actually tuna kazi nyingi tunazofanya ndo hizo hizo, ila tunazifanya kwa ukubwa zaidi kama timu.
Okay.
Yes.
Safi, hongera. Mimi nina baadhi ya maswali kwa sababu Harmonize ameonekana sio watu wenyewe kumuongelea sana. Leo tuanzie kwanza kwenye lile swala la nyimbo ambapo ya Uno ilionekana kuna msanii producer Kenya anadai ni haki yake na nini, ukatolewa YouTube ukarudi, na Jembe akaongea akaandika kidogo kwenye Instagram kuhusiana na hilo. So far limekaaje, na ni kweli jamaa alikuwa na haki miliki na huo wimbo na ndo alisababisha ukatolewa ama ni limekaaje?
Mi labda niwaombe mashabiki zetu lakini pia wapenzi wa Ayo TV, ili swala la Magic Anger tusilizungumzie sana, labda nilizungumzie kidogo sana. Harmonize na Magic wote wanafanya mziki wa East Africa na ni wasanii ambao wote wanawakilisha East Africa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine zinapotokea crash kama zile zinaweza zikaathiri mziki wetu wa East Africa, na hasa ukizingatia sasa hivi tunapambana sana kuufikisha mbele, kuweza kucompete na wenzetu wengine pengine wa Nigeria, wa West Africa na kadhalika, lakini pia kuweza kuuza mziki wetu hata mataifa mengine. Kwa hiyo kile kilichotokea hatukukipenda of course kama management, na ndio maana tulitoa tamko, lakini tunaamini hata Magic kwa upande wake baadaye pengine aliona ni jambo ambalo pengine linaweza likawa halina tija sana.
Okay.
Kwa hiyo liliisha hivyo automatic, hakuna initiatives zozote ambazo tulifanya kulimaliza. Nafikiri wenyewe walikaa wakaona kwamba kilichofanyika pengine hakiwezi kuwa na tija kwenye mziki wa East Africa na wakaamua kurudisha YouTube.
Okay.
Yes.
So drama so nini kama wengine wanavyohisi labda drama ilitengenezwa kwa sababu kulikuwa kuna wimbo mpya ule ulikuwa unatoka kushoto kulia.
Hapana, hapana, haikuwa drama. Na nafikiri kwa watu ambao wanamfuatilia Harmonize kazi zake toka akiwa Wasafi na mpaka sasa hivi, Harmonize sio mtu wa drama. Harmonize nafikiri anajitambulisha sokoni kwa ubora wa kazi zake.
Okay.
Kwa hiyo na watu wamekuwa wakimwamini hivyo. Na hata ukiangalia aina ya kazi anazofanya sidhani kama zinahitaji dramas nyingi sana, kwa sababu ni kazi ambazo pia zinajiuza. Tunamshukuru Mungu kwa jitihada ambazo anaweka kwenye kazi zake.
Safi, hongereni kwa team kwa hilo. Swala jingine ni la Hamisi.
Nashukuru sana.
Alionekana alimpost Hamisi kipindi fulani, yule Hamisi wa BSS yule dogo. Likawa hot, watu wakijua atamsaini. Na Hamisi tulivyozungumza naye anasema je, kuitwa na Harmonize hamna chochote kinachoendelea. So
Unajua Harmonize ni mtu wa watu, lakini pia ni mtu ambaye anakumbuka alipotoka, anakumbuka zile haso ambazo amepitia. Kwa hiyo ile situation ya Hamisi, kwanza kumuona Hamisi ilikuwa alishukuru Mungu kwamba pengine kuna kitu amekiona kwa Hamisi na kuna kitu anafikiria anaweza kukifanya kwa Hamisi. Kwa hiyo ninaamini kabisa aliguswa na kipaji cha Hamisi na kuna atakifanyia kazi. Yeah.
okay, tutegemea atamsaini.
Hata kama asipomsaini najua atamsupport kwa sababu ameshaweka nadhiri kwamba nitamsaidia huyu kijana. Amependa kipaji, ana kipaji, ana uthubutu, na anaamini kabisa akimsaidia atafika mbali. Na si Hamisi peke yake, wako vijana wengi ambao Harmonize anatamani siku moja akishasimama kama yani akishaweza kusimama na kusaidia wengine, atawagusa kwa namna mbalimbali.
Okay.
Yes. Kwa hiyo anaweza asiwe na record label, lakini akawasaidia vijana wengi kuwapa connections, makolabo, manini, at least waweze kutimiza ndoto zao.
Safi. Wakati ana perform kwenye Fiesta da, Harmonize alikuwa anasema kwenye stage number 1, yeye ni msanii number 1 na nini. Wakati mashabiki wakaichukua wakamwangalia na msanii ambaye alimtoa kimziki Diamond, kwamba yeye anajiita number 1, ina maana kwa Diamond kashuka anamshusha Diamond ama nini, ile kwenye kuweka ushindani. Na huku stories za chini chini kwamba yeye na Nasibu hawazungumzi, yani hawana mahusiano mzuri. Nyinyi kama management kwa mashabiki wenu mnaliwekaje ili sawa? Ni kweli anapoendelea kujiita na kuchochea kwamba yeye aonekane number 1, anamwangusha Nasibu na ni wana shida kiasi hicho?
Hapana, kwanza iaminike tu kwamba Harmonize hana shida yoyote na Nasibu. Lakini pia nafikiri msanii yote wa mziki kunogesha kazi yake anaweza akatumia neno lolote la Kiswahili ama la Kiingereza ili mradi tu kazi yake ipokelewe. Kwa hiyo haina maana ya kwamba yeye ni number 1, ajikompei na mtu yoyote. Ni kama alivyojiita jeshi, huwezi kusema Harmonize sasa ina maana Tanzania hakuna jeshi, kwa hiyo Harmonize ndo jeshi. Kwa hiyo nafikiri ni vimisemo tu vya wasanii kunogesha kazi zao na nini, lakini haina maana ya kumwataki mtu yoyote. Hamwataki mtu yoyote kwenye ile neno.
Okay. Swala la ubunge vipi? Tutegemee au tu ile kwa sababu rais, kwa sababu alisema mheshimiwa rais akisema ni agizo na nini, nyinyi management mnamuona aingie kwenye ubunge?
Labda kama management tusizungumzie kwamba tunamuona Harmonize ingie kwenye ubunge. Kwanza tushukuru ile endorsement ya rais, ya mheshimiwa rais kwamba ameona Harmonize ana uwezo wa kuwakilisha wananchi wa Tandahimba. Kile ni kitu kikubwa. Tunaona hata sisi kama management kwamba kumbe tuko na mtu ambaye ana thamani fulani. Na tukumbuke, unajua kauli ya rais ni endorsement. Kwa hiyo kile sio kitu kidogo. Kwa hiyo kama management kwanza tumekichukua kwa ukubwa huo kwamba ile ni endorsement, lakini pia Harmonize ana uthamani huo. Pengine anaweza asiingie kwenye siasa ama akaingia kwenye siasa, lakini kwanza kitu ambacho pengine mashabiki zetu na wadau wa Ayo wanatakiwa kukijua ni kwamba ile ndio thamani ya Harmonize. Ana uwezo wa kufanya zaidi ya mziki. Yes.
Okay. Sawa.
Tunaenda Tandahimba tarehe 31 kufunga mwaka. Kwa hiyo Harmonize atafanya show Tandahimba nyumbani kwao ya kufunga mwaka. Kwa hiyo tunaamini pia atafanya show kubwa, mashabiki zetu pia wa kule wategemee Harmonize atafanya kitu kikubwa.
Sawa, kwa kupima tu juzi mdogo wake Alikiba, Abdukiba alifanya mahojiano Clouds, akazungumza kwamba aliulizwa anamuona kama Harmonize amekuja kuwa chachu fulani hivi kwa kaka yake na yeye haswa sasa hivi alivyoondoka na WCB, akasema hawezi kumlinganisha hata na Alikiba kwa sababu hata yeye level yake hajamfikia, yani kwamba yeye Young King Abdukiba yuko vizuri zaidi ya Harmonize. Kwa kupima nyinyi management sasa, mnaona Harmonize kiuwezo wa muziki bado ni hajamfikia Abdukiba au hata huyo Alikiba?
Unajua kwanza tunapozungumzia wasanii, unapomzungumzia msanii ama mtu anayefanya kazi ya sanaa huwezi kumlinganisha na mtu yote kwa sababu kila mmoja ana kipaji chake. Na kila mmoja ana namna yake ya kuwakilisha kipaji chake. Kwa hiyo sisi kama management hatuwezi kumcompare Harmonize na mtu yoyote, kwa sababu tunaamini kabisa anachokifanya ndicho alichobarikiwa na Mwenyezi Mungu kukiwakilisha. Yes.
Ana uwezo peke yake.
Ana uwezo wa peke yake, of course.
Okay. Kwa hiyo yuko vizuri kifupi.
Of course yuko vizuri, na kama mashabiki zake wanakipenda anachokifanya, sisi tunaamini na tunamsupport endelee kufanya vizuri zaidi.
Yuko WCB mahali ambapo palikuwa panamfunga, labda tusimuone angefanya kazi na kina Alikiba. Je, sasa hivi anaweza mkamruhusu akafanye nyie kama management?
Unajua kufanya kazi na msanii, kufanya kazi na msanii mwenzake is not about kuruhusiwa. Msanii wenyewe wanaangaliaga tu kama wana chemistry, kama wana project ambayo pengine wanafikiri wanaweza kufanya pamoja, ndo wanafanya. Kwa hiyo sio swala la kupangiwa kwamba lazima ufanye na fulani, hapana. Ni swala ambalo mwenyewe anaona hii project yangu niliyoifanya nikimuingiza fulani ama nikiingiza sauti ya fulani pengine itakuwa biashara. Yes.
Shukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante.